Hili ni jambo ambalo linahusiana sana na familia zetu na marafiki zetu na watu wanaotuzunguka, tunaofanya nao kazi ofisini, tunaosoma nao shuleni, chuoni, watu ambao tunakaa nao kijiweni. Being rudeness. Yaani kuwa rude ni kuwa mtu kama mtu mwenye kiburi, mtu mjeuri, mkorofi mkorofi usio na msingi wowote. I'll explain. Unajua, kwa mfano kuna maneno mawili, mtu kusema samahani na kusema asante. Watu wengi sana hawawezi kuyatumia kwa sababu eti wanaonekana kwamba wataonekana wao ni old fashioned labda, yani kwamba labda ni watu wa kizamani, au wataonekana ni watu soft sana, yani kwamba kwa watu wengi wanataka ugumu, gangster, ni waonekane kwamba wao ndio vipi, kwamba bwana mimi siwezi kusema samahani, mimi siwezi kusema sorry, mimi siwezi kushukuru, sijui. No, hizi ni values ambazo nafikiri tumefundishwa tangu wadogo kabisa. Hata watoto wadogo kabisa wanafundishwa good values hizi. Kwa mfano kusema asante, mtu akufanyia kitu chochote kile, mtu yoyote yule. Asante sana kaka, nashukuru sana ndugu yangu. Mtu ka comment kitu kizuri, amekwambia bana, da kaka, kwa kweli umenisaidia sana ndugu yangu, na kushukuru na kuombea kwa Mwenyezi Mungu hivi. Mwambie nashukuru sana ndugu yangu, asante sana, sema asante. Inaonyesha ni mtu wa kutoa shukurani. Hata Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba wale watakaoshukuru ndio watakaoongezewa zaidi. Lakini rudeness ni ile ni kwamba umemkosea mtu bahati mbaya, umemkosea mtu, iwe bahati mbaya makusudi yoyote vile, lakini umemkosea mtu, amelalamika, umeona, unaishia tu, ah, mimi sikujua kaka, mimi sikujua bwana, ah, mbona ni kawaida tu, wewe bwana, vitu vidogo tu hivi bwana, vitu vidogo tu na mind mind. Wewe umemkosea mtu, hauwezi kuanza kusema oh ya vitu vidogo tu na mind nini mwanangu, bwana vitu vidogo tu, ah, huyu jamaa wapi huyu, hebu mcheki jamaa, yani kitu kidogo tu mwanangu. Ah, basi kama kitu kidogo yaishe. Sawa. Na huyu mtu mwingine zaidi na atakwambia tu basi kaka yaishe. Lakini unaweza kuona yameisha. Lakini anajua ndani ya moyo wake wewe umemdharau big time. Yani umemwonaje kwanza yani? Na hii haichukui sijui wewe ni mkubwa wewe ni mdogo. Sometimes mtu mkubwa anamkosea mtu mdogo pia. Kikubwa ni kugundua tu kama umejeruhi hisia za mtu, kuwa mwepesi sana kuomba msamaha wa dhati, yani sincere apology. Msamaha wa dhati kwamba bana, ndugu yangu nafikiri nimekukosea pale, naomba sana unisamehe, si kitu ambacho nilikuwa nimedhamiria, niwie radhi ndugu yangu. Yani kuna kitu fulani hivi kinatokea kwenye moyo wa mtu, mtu akiongea maneno haya. Yaani hata kama mtu alikuwa amekupania vipi kwamba anasema huyu mchizi atanikoma, haiwezekani afanye kitu kama hiki. Lakini kwa fika maneno ya kwanza kabisa yakawa, ndugu yangu mimi nimekosea sana, najua una kila sababu ya kunichukia na unaweza kunipa adhabu yoyote, mimi nitakubali. Naomba unisamehe.